Karibu katika dondoo za michezo kupitia chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile dondoo mbalimbali za kimichezo, hususani habari zilizogonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, na hususani maswala ya kiusajili ambayo yanaendelea mpaka sasa katika vilabu tofauti tofauti hapa katika ligi yetu ya Tanzania. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya aliyekuwa kwa sasa tuseme namba moja golikipa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine huyu ni Ayubu Lakred, raia wa Morocco. Hivi karibuni amepata majeraha ambayo inasemekana yatamweka nje takribani wiki 3 hivi mpaka 4, hivyo atakosekana katika michezo ya awali ya ligi ikiwepo ule mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga kutokana na majeraha hayo aliyoyapata Ayubu Lakred, majeraha ya misuli ya paja kitaalam wanaita hamstring. Ni majeraha ambayo yanashikilia nyama za paja, hivyo yatamweka nje ya uwanja Ayubu Lakred, nyanda huyo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kabisa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi ya kulinda milingoti mitatu ya lango la wekundu wa Msimbazi Simba na kulifanya liwe salama. Nyanda huyo ambaye amepata majeraha siku kadhaa zilizopita huko nchini Misri ambapo Simba wameweka kambi ya pre-season kujiandaa na msimu wa 24 na 25. Hivyo Simba huenda kwa mkosa Ayub Lakred katika michezo ya awali ya ligi pamoja na ule wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa Agasti 8 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa hiyo basi Simba wanafanya uwezekano wa kumrudisha kundini Aishi Manula ambaye kwa sasa bado hajajiunga na kambi hiyo huko nchini Misri, akiwepo bado yupo Dar es Salaam akiendelea na mazoezi yake huku akisubiri hatima yake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo muda wowote kuanzia sasa Aishi Manula huenda akaelekea nchini Misri kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kukava ama kuchukua nafasi ya Ayubu Lakred ambaye amepata majeruhi ya nyama za paja, hivyo atakaa nje takribani wiki 2-3 hivi ama mpaka 4 kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ayub Lakred huenda akakaa nje takribani wiki 3 mpaka 4. Hivyo sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika mipango ya kuhakikisha kwamba Aishi Manula anasafiri kuelekea Misri kujiunga na kambi kwa ajili ya maandalizi ya pre-season pamoja na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC pamoja na ule fainali ama nusu fainali ya kombe la ngao ya jamii ambapo Simba watacheza na Dar es Salaam Yanga African Agasti 8. Hivyo Simba wapo katika maandalizi ya kumsafirisha Aishi Manula kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuongeza nguvu katika upande wa magolikipa, ambapo kwa Simba kwa sasa magolikipa waliosalia baada ya Ayub Lakred kuumia ni Ali Salim pamoja na Hussein Abeli. Hivyo Simba wapo kwenye mchakato wa kumrejesha Aishi Manula ili aweze kusimama langoni hata hiyo tarehe 8 ambapo Simba watakiwasha dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Yanga African katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Aishi Manula ana uwezekano mkubwa ama ana asilimia kubwa kuweza kukaa langoni hiyo Agasti 8 ama tarehe 8 dhidi ya Dar es Salaam Young African ama watani wao wa jadi Dar es Salaam Young African, kutokana na aliyekuwa mlinda mlango namba moja wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kilichopita Ayub Lakred kupata majeraha.
Ya misuli ama misuli ya paja, hivyo atakaa nje takriban wiki 3 mpaka 4 kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pamoja na kwa hiyo kutokana na pigo hilo basi Simba wamegeuka kwa Aishi Manula kuhakikisha kwamba anakwenda kuziba pengo hilo, na tarehe 8 dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Yanga African, Aishi Manula basi akasimama katika ile milingoti mitatu kuhakikisha kwamba anaiweka Simba salama kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo Simba wapo katika prosesi ya kumsafirisha Aishi Manula kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kumalizia masuala ya kambi na kujiandaa katika mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Yanga African na michezo ya ligi kuu ya NBC na michezo mingine ya kimataifa. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasema kwamba Simba wapo katika process ya kumrejesha Aishi Manula kama mlinda mlango wao kwa ajili ya dabi ya tarehe 8 pamoja na michezo mingine pamoja na ligi na michezo ya kimataifa, kwa sababu mlinda mlango Ayub Lakred amepata majeraha ya nyama za paja, kitaalamu wanaita hamstring, ambayo yatamweka nje takriban wiki 3 mpaka 4, hivyo atakosekana ama Simba ataikosa huduma ya Ayubu Lakred, na hivyo sasa Simba wanafanya jitihada za kumrejesha ama kumsafirisha Aishi Manula kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi kuelekea michezo ya ligi na mchezo huo wa tarehe 8 Agasti 8 dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Yanga African. Hizi ni habari za ndani kabisa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba uwezekano mkubwa wa Aishi Manula kusimama langoni katika mchezo wa tarehe 8 Agasti 8 dhidi ya masimu wao Dar es Salaam Yanga African, mchezo ambao utakachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kutokana na majeraha ambayo ameyapata Ayub Lakred. Hivyo Simba watamkosa Ayub Lakred katika mchezo huo wa ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Simba wamegeukia kwa Aishi Manula kuona aongeze nguvu pale katika makipa wale watatu, ambapo Ali Salim pamoja na Hussein Abel wakiungana na Aishi Manula, basi jahazi ama lango litabaki salama katika michezo ya hivi karibuni ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika prosesi ya kumsafirisha Aishi Manula kuweza kuwatumikia katika kulinda lango katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo Aishi Manula nadhani atakuwa na asilimia kubwa ya kusimama langoni baada ya Ayub Lakred kupata majeraha ya nyama za paja ama misuli ya paja, hivyo kumweka nje takribani wiki 3 mpaka 4. Kwa hivyo Simba watakosa huduma ya Ayub Lakred katika wiki 3 mpaka 4. Hivyo Aishi Manula anapigiwa upatu kwenda Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi na kujiandaa katika mchezo huo wa Agasti 8 dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Aishi Manula huenda akawa mlinda mlango siku ya Agasti 8 ama siku ya tarehe 8 dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni mchezo wa ngao ya jamii utaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kusitu uguse neno subscribe, na kama huja subscribe basi subscribe na gusa neno notification. Ukisha subscribe, ukishagusa neno subscribe utakuwa umesha subscribe, na pia pembeni kuna kialama cha kengele, basi ukishaigusa hicho kialama cha kengele basi utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo utakudondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na kusitu usisite kutufuatilia, na ukisha subscribe na ugusa alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata notification ya habari ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na kwa sasa ni mambo ya usajili na habari zipo nyingi zilizogonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, hususani Maswala ya kiusajili. Leo tulikuletea habari kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya alikuwa mlinda mlango Ayubu Lakred kupata majeraha na hivyo kukaa nje ya uwanja takriban wiki 3 mpaka 4, na hivyo Simba wamegeukia kwa mlinda mlango wao Aishi Manula, ambapo siku za nyuma hakuonekana kuwa anahitajika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wamegeukia kwa Aishi Manula na huenda tarehe 8 akawa langoni. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.